Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala uteseke na maradhi mashindano yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mihemuko, epuka sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Inshallah, pima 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 kabla kufanya jambo la aina yoyote kwenye tiba. Usifanye tu kwa kukariri au kwa kuambiwa, hapana. Tiba ni elimu, kanuni na misingi ili mtu afanikiwe. Inshallah, ukitaka umnase mpenzi ukitaka mpenzi umnase barabara kukubali vizuri, ondoa shari zote, alafu kisha chukua dagaa hawa daga mchele hawa, hawa wana majina kutokana na watu jinsi walivyo. Chukua mmoja mmoja, ndo hapo unaona hata nimeweka alama mmoja. Ukishampata huyo utamkausha juani akauke vizuri, kisha chukua nywele za sehemu ya siri, nywele za sehemu ya siri zako wewe na za mlengwa. Ni bora upate zote za aina mbili, alafu utaunguza hizo, utaziunguza upate unga. Baada ya hapo, chukua kiazi cha mlangamia original, saga upate. Unajua unaposema kitu original, tafuta kitu original, sio cha kupewa na mtu. Andaa kitu mwenyewe upate majibu mazuri. Lakini ukipenda kupewa kitu na mtu, maana yake hutapata kitu kizuri. Utadanganywa kitu, utaambiwa ni chenyewe, kumbe sio chenyewe. Tafuta kitu kwa mtu unayemwamini, sio anayesema ninauza, sio anayekwambia ninacho. Unayemwamini, huyu anajua kazi ya tiba, huyu ni mtaalamu wa hivyo vitu, huyu anajua hivyo vitu, huyu anaandaa vitu kitaalamu, huyu sio mtu anayesema nunua kitu tu na kwa kinaenda kununua kizimba, atakudanganya tu. Ndugu zangu, makusudio tunaelimishana watu, msioni tiba haifanyi kazi. Tiba mnaona haifanyi kazi kwa sababu hampiti njia sahihi za kutafuta vitu sahihi. Mnapenda shortcut, mnapenda haraka haraka kwenye mambo ya tiba, wakati tiba haitaki hayo mambo. Kwa makusudio, inshallah tunaamshana, tunakumbushana. Baada ya kupata hivyo vitu utavisaga vyote kwa pamoja. Baada ya hapo, chukua kitambaa chekundu, utakiandika jina la mlengwa na unavyotaka manuizi, halafu unakidumbukiza ndani ya asali hicho kitambaa. Yaani unachukua kitambaa unaandika nia, halafu unachukua hicho kitambaa ambacho kina dawa, unafunga dawa kwenye hicho kitambaa ulichoandika, unadumbukiza kwenye chupa la asali. Baada ya hapo unakwenda kuzika njia panda siku mbili. Siku ya tatu unatoa. Sasa hiyo dawa utakuwa unaweka kwenye sehemu ya siri tu ukitaka kujamiana na mke wako, mume wako au mpenzi wako. Yaani hii inatumika kwa njia hiyo. Unaweka kwenye sehemu ya siri, kama ni mwanaume unapaka kwa babu, kwa kibabu hapo kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke unapaka kwa kibibi, kwa kibibi hapo. Kwa hiyo inshallah unaweka kwa manuizi. Ndugu yangu, hii ni hatari sana. Hii usimfanyie kama mtu umpendi, usimfanyie kama mtu huna makusudio naye ya kumuoa. Hii ni njia mjarabu sana. Lakini ondoa vikwazo. Unajua tatizo ni kwamba sio mtu akwambie fanya tu. Ondoa kwanza matatizo ambayo yanasababisha kuziwia hilo jambo. Pima kwanza kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Unaweza ukafanya kitu usifanikiwe sababu kawa wewe ukasema dawa haifanyi kazi. Kwa hiyo tunaposema pima, tunawaambia vitu ili mpate faida inshallah, na sio kupima tu, pima vipimo sahihi kwa mtu unayemwamini. Sheikh Igwe 888.